Ni kuhusiana na issue ambayo ilianza kutrend jana usiku ya Aslay ambaye inaonekana kwamba alimpiga mzazi mwenzake na Aslay pia akatoka akaongea. Kwanza tuanzie kwa huyu mwanadada ambaye amezungumza amepigwa. Unahisi ilikuwa ni sahihi kwa huyu mwanadada kuweza kuwaita waandishi wa habari, kuweza kurekodi kila kitu ambacho kinaendelea, au kuna kiki ambayo ilikuwa inatengenezwa kama ambavyo Aslay aliweza kuzungumza?
Kwanza sio kitu sahihi. Unajua kama mliweza kutongozana private, kwa nini msipigane ama msigombane private huko huko? Kwa nini mnatuwekea public? Kwa nini unatumia fursa ya kuwa kwenye mahusiano na mtu mwingine kwa lengo la kumchafua? Kwa sababu gani? Unajua kuna vitu vinatokea vinaumiza sana. Wakati mtu unazungumza, wakati mtu unafanya, hebu jaribu kuvaa kile kiatu cha mtu ambaye unakwenda kumfanyia lile swala. Vaa vile viatu vya ule mtu ambaye unakwenda kumharibu, kumchafua kwenye mitandao. Hebu jaribu kuvivaa. Alafu jaribu kufikiri ingekuwa ni wewe ungejisikiaje? Yaani ingekuwa ni wewe sasa imekutokea, ungejisikiaje? Si umenielewa? Sidhani kama huyu dada alikuwa yuko sahihi sana. Na nimejaribu kufuatilia hii issue ni kwamba sio kwamba Aslay alimpiga. Na kuna voice inatembea ambayo Aslay alimpigia simu huyu mzazi mwenzie. Na ule mzazi mwenzie alisema mimi hajanipiga. Si umenielewa? Wakati hapo tayari ulishazungumza nyuma kwamba umepigwa. Ulishazungumza nyuma kwamba tushike lipi? Tushike umepigwa, tushike haujapigwa. Na cha kwanza watu ndio wanakishikilia. Yaani unafanya, yani unaharibu alafu unatafuta sehemu ya kwenda kuyafuta yale makosa wakati unajua umeshaharibu tayari. Tayari umeshamchafua, inaonekana kabisa, yani watu wanamchukulia kama Aslay hathamini wanawake, anapiga wanawake, hawaheshimu wanawake. Si umenielewa? Kwa hiyo kitendo ambacho yule dada amekifanya, mimi ni mwanamke najaribu kufikiri kwa nini tunakuwa tupo hivi, kwa sababu gani, shida nini? Si umenielewa? Aslay ni msanii, Aslay ni brandi. Unapotoka kwenda kuzungumza kwenye public ya watu mitandaoni, unaita waandishi wa habari, wanakuhoji, unasema kwamba Aslay amekupiga, na unajua yule ni kioo cha jamii. Jamii inamchukuliaje? Mashabiki zake wanamuonaje? Wanamuona kwamba yeye ni moja kati ya mtu ambaye hawaheshimu wanawake. Tupo kwenye mwezi wa wanawake, tupo kwenye mwezi ambao unakwenda kuwapa heshima wanawake, tupo kwenye mwezi ambao tunatarajia makubwa kwa wanawake, tupo kwenye mwezi ambao sisi wanawake tunatakiwa tuzitambue haki zetu, tutambue uhalisia wetu, tutambue heshima yetu, tutambue kile ambacho tunakifanya kwenye jamii. Jamii inakwenda kutuona na inajua kwamba wanawake wana nafasi kwenye jamii, wanaweza kufanya mambo yakaonekana. Sasa wewe unatokea from nowhere, unakwenda kumchafua mtu, unataka kuwa star. Kuna vitu vingi bora vya kufanya ukawa star. Kwa nini lazima utoke ukamzungumzie mtu vibaya? Ni lazima umchafue mtu wakati unajua huyo mtu ana brandi? Kwa nini asitafute mtu mwingine akaenda kumsingizia? Alafu unakuja tena baadaye unasema hukunipiga, wakati mwanzo ulisema umepigwa. Tayari watu wameshainyaka ile mitandaoni, watu wameshaichukua ile. Si umenielewa? Ifikie wakati wanawake tutambue nini ambacho tunakifanya. Tusitumiwe tu. Yaani unaweza umetumiwa sawa, kuna watu wameingiza viewers huko YouTube, wametrend, lakini wewe thamani yako iko wapi sasa? Aslay sisi tulikuwa tunajua Aslay wewe amekutongoza. Hatujui kama kuna ugomvi baina yako wewe na Aslay. Hivi ni vitu ambavyo ni vya kifamilia. Aslay ni mzazi mwenzie, sio mtu tu huko akakutana naye, ana mtoto naye. Hivi unafikiri baadaye mtoto wa Aslay akikua akaona ile interview kwamba baba alishaye kumpiga mama tena hadharani, what do you feel? Unahisi nini? Unafikiri nini? Unamjengea nini yule mtoto ambaye anakuja kwenye jamii? Nini ambacho unamjengea? Watu wanafeli. Hatutambui thamani zetu, hatutambui nini tunafanya. Watu wanatutumia tu. Yaani watu wanatuona wanawake bwana hana lolote hao. Yaani wanawake hamna kitu, patapotea. Ndio wanavyotuchukulia. Kwa hiyo kitu ambacho kimetokea, huyu dada hajafanya kitu kizuri. Yaani hata kama Aslay ingekuwa kampiga kweli, ilikuwa stahili yeye aje kuiweka kwenye public watu wakajua. Sisi tunajua je, kama kakufumania ndo akakubonda. Sisi tunajua akakupiga kwa sababu gani? Hatujui. Kwa hiyo ilikuwa ina haja sisi utuambie. Eti.
Lakini tuliona waandishi wa habari wamesogea mpaka nyumbani kwa Aslay pale, na wakawa mama mtu anaonekana pia yule dada anaonekana ameanguka, amezimia pale. Sasa najaribu kufikiri wakati huo muda waandishi wa habari wanafika na kurekodi ile tukio, amezimia, yani ni kwamba ilikuwaje? Nataka Angalau kidogo nawe utoe image ambayo unahisi iliyotokea, kwa sababu kuna vitu vinaonekana pale ambavyo vinawaaminisha watu mpaka Aslay ambapo alikuja kuzungumza na kwa sababu Global ndo alikuwa wa kwanza kuposti na Aslay amemdisi sana Eric Shigongo. Sijui kama hiyo posti ameifuta, lakini nafikiri mpaka saizi ipo na inaonekana ni wazi kwamba wao wamekosea kufanya kile kitu. Unahisi ni kwa nini labda imekuwa hivi, watu wanapiga simu kwenye media, media iende kurekodi kitu kama hicho?
Sidhani kama Aslay anaweza kufanya tukio kama hili. Kwa voice ambayo nimeisikia, ambayo Aslay alikuwa akizungumza na yule dada, na yule dada alisema hujanipiga. Na ebu ifikie wakati tujaribu kufikiria maisha ya watu. Usicheze na maisha ya watu. Usicheze na maisha ya mtu kabisa. Unapoigiza ama unapojaribu kumchafulia mtu ambaye amepambana sana kwa muda mrefu sana kutengeneza ile level ya maisha yake, kukuza mziki wake, alafu unatokea tu from nowhere, umezaa naye sawa, tukatai. Na inawezekana kuna kitu kilitokea lakini sio kupigwa. Yaani inawezekana kuna kitu kilitokea. Yaani kama mtu bwana, kama mtu akukubali si akukubali tu. Inawezekana watu wametengeneza basi. Na in short wamefanikiwa. Yaani kuna baadhi ya watu sasa hivi wanaamini Aslay amempiga yule dada. Ukiangalia interview zake jinsi anavolia, jinsi anavyoonyesha. Sitamani kumdiscuss vibaya mwanamke mwenzangu. Huwa naumia sana ninapoona jinsia yangu ambayo mimi ndo nimezaliwa kwenye jinsia ya kike inapo kila siku inakuwa inasimangwa, watu wanatujaji vibaya kwenye mitandao. Ukiangalia comment za watu wanahisi yule dada labda anatafuta kiki, labda amejipanga kumchafulia Aslay, labda kuna watu na yeye wamemtuma kumharibia na vitu vingine kama hivyo. Tunaonekana sisi ni chambo, tunatumika kwa watu ili kuwachafulia watu maisha yao. Bro, haya ni maisha ya watu. Maisha ya watu siku zote usifanye kitu ambacho kinakwenda kumharibia mtu maisha yake, ambaye alipambana mwenyewe kwa jasho lake kuyapambania maisha yake. Bro, kuna vitu vinatokea mitandaoni vinakata sana, vinaumiza sana. Kwa haya matokeo ambayo yanatokea, tujiangalie sana, tujiangalie sana. Sio kitu kizuri. Na kama kuna watu wanawatumia watu kwa ajili ya kutafulia watu, wajue kabisa hao ni wachawi. Yaani hao ni wanga. Umenielewa? Yaani unakaa chini unaanza da, mwanangu yule Bongo Touch mbona ana trend kila siku yule? Yule ni mfanyaje yule? Mimi namharibia yule. Mbaya sana mwanangu, mbaya sana. Mtu anapambana usiku na mchana, hujui amefanyaje mpaka kufikia level ambayo hapo nao. Afu wewe unakaa tu from nowhere, unawaza upumbavu, unawaza ujinga, unaenda kumchafua. Umefanikiwa? Je, umepata nini? Kwa hiyo mimi natamani najaribu kuzungumza kwamba ifikie wakati wanawake pia tujitambue, tujielewe. Hata kama umepigwa, kuna mahali halisi yule ni mzazi mwenzie, walipaswa kuzungumza. Mimi nitamani kuona kikao cha familia, nitamani kuona hata sisi hatujui chochote. Unapoita waandishi wa habari, ina maana wewe mwenyewe umependa hicho kitu ambacho umefanyiwa. Umenielewa? Kwa hiyo vitu kama hivi sio vizuri. Tupo kwenye mwezi mkubwa sana kwa upande wa sisi wanawake. Tupo kwenye mwezi mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba kama mwanamke alikuwa anapinda anyooke, kama alikuwa anatamani kufikia ndoto zake. Kuna wanawake wengi sana wamefanikiwa. Big shout out sana kwa Zamaradi Mketema, ni mwanamke ambaye namkubali sana. Big shout sana kwa Salama Jabir, namkubali sana, ana akili ya maisha. Sio kwamba namkubali kwa sababu tunavaa sawa, oh, yeye anapiga jinsi na mimi namkubali kwa sababu ana akili. Big shout sana kwa Lulu, big shout kwa Gigimane, big shout kwa wanawake wote wakina Shilole, wanawake wote ambao wanapambana kwa ajili ya kuwezesha maisha yao. Kwa hiyo hebu tukae kwenye mstari, hebu tuwafanye watu ambao wanatupambania. Tunautaka usawa ndio, lakini je, tunatamani kuwa kwenye huo usawa? Tupo tayari? Kama tupo tayari, tuyafanye yale ambayo yanastahili, basi na sisi tunyooke. Tunawezekana wao tunaweza wanawake wanabebwa tu hao. Wanabebwa wakati mwayanga. Nimewakanyagia ndugu zangu kidogo.
Okay, mimi nataka tumalize na hii. Ni siku pia ambazo zimekuwa karibu sana, ni tarehe 8 siku ya wanawake, si ndio? Mimi nataka wewe kwa sababu ni mwanamke umetoa shout out kwa hao ambao ni mastaa na pia wanafanya vizuri sana, lakini pia kwa wakina dada Ambao wako mtaani, wanawake wengine, mama zetu, neno gani ambalo, ushauri gani ambao unawapa?
Oya, tupige kazi. Wanawake hatunaga kazi mbovu. Yaani wanawake tuko vizuri. Yaani sisi ni masuperwoman. Tuko viti mwanangu. Yaani sisi tuko good. Wewe mwanamke kama unauza miguu ya kuku mwanangu, piga kazi. Wewe ni jasiri, wewe ni mpambanaji, unajua. Kama ni mtangazaji, kama ni msanii, kama K Mziwanda hapa, piga kazi.
Na wadangaji.
Wadangaji hapo, wadangaji, wazao wadangaji, udangaji sio superwoman. Wewe ni super wee wee. Wadangaji hapana, Hapana, wadangaji pumzikeni kwanza. Sisi tuwashauri tu wadangaji waache, wapige kazi bwana, wapige kazi bwana. Kazi ipo nyingi sana. Kuna watu ni wazuri lakini wanauza miguu ya kuku. We, mabinti wazuri sio kama hawa watamani kudanga, wamejitambua na wanajua thamani zao. Kwa hiyo tupige kazi.
Okay, bana, nilikuwa na K Mziwanda ambaye anafanya vizuri sana kwenye Singeli, lakini pia ni presenter ambaye amekuwa akifanya vizuri sana kwenye naitaja Radio Times inafanya vizuri sana.
Taja redio yangu hapo.
Tumepiga naye story nyingi sana and of course unaelewa ni kitu gani ambacho waga tunakifanya hapa. Kikubwa ni wewe kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili kuendelea kupata update zote ambazo sisi tunakuletea. Behind the camera.